Na mtazamaji, karibu tena na shukrani sana kwa kusalia papo hapo na kuchagua kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Hashim Musa ameapishwa kama naibu gavana wa kaunti ya Wajir baada ya kuhojiwa na bunge la kaunti ya Wajir wiki mbili zilizopita, na hii leo amechukua usukani kama naibu gavana wa tatu wa kaunti hiyo ya Wajir. Haya yanajiri siku mbili tu baada ya aliyekuwa gavana wa Wajir Mohamed Abdi kuzua rabsha kwenye afisi ya gavana huku akidai kuwa yeye ndiye gavana halali. Hashim ameahidi kuwa atahudumia ipaswavyo wakazi wa kaunti ya Wajir katika miezi iliyobaki kabla ya uchaguzi mkuu.
We can now authoritatively say Wajir County.
Great pleasure and honor to stand before you today, having taken the oath of office as the third Deputy Governor of Wajir County. First and foremost, I would like to thank the Almighty Allah, in whose will I assume the office of the Deputy Governor. Secondly, I would like to thank the Jubilee Party leader, His Excellency the President Uhuru Muigai Kenyatta, for showering in me his faith to serve in this position. I equally thank His Excellency the Governor Ahmed Ali Mukhtar for the trust and faith he has in me by nominating me as his Deputy Governor. As I stand before you today, I would like to affirm that I will work closely with His Excellency the Governor and work tirelessly round the clock to make sure that the expectations of Wajir County people are not only met but are exceeded.
Mtazamaji, wakati huo huo, seneta wa Nyeri Ephraim Maina ameonya kwamba iwapo eneo la Mlima Kenya halitaungana kabla ya uchaguzi mkuu ujao, basi huenda likajipata nje ya serikali. Haya yanajiri huku kukitarajiwa msururu wa mikutano ya viongozi kutoka eneo hili kutafuta mwafaka.
Political parties can be there, but every leader must prescribe to the unity of the community. There are issues which go beyond political parties. The issues of the community are above political parties. After that, you can have political parties. It would be better if we were in one party. But if it is not so, that should not be a threat to our unity. The political temperatures are high, but I want to tell the people of Mount Kenya, the greatest surety you can have to your future is your unity. Without your unity, this talking that we are going to sit down with so and so, we are going to sit down with so and so, it has no guarantee. The guarantee you have is when you are united together, because you can be able to push your agenda before the election and even after the election, as long as you remain united. And the greatest threat facing us now is the disunity that we are witnessing. We must come together, our people.
Na vijana katika kaunti ya Murang'a wamepinga hatua ya naibu wa rais William Ruto ya kutangaza wagombea katika nyadhifa mbalimbali kwenye uchaguzi mkuu ujao. Vijana hao maarufu kama Murang'a Youth Democrats wamepinga hatua ya Ruto kumtangaza seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata kuwania wadhifa wa ugavana katika kaunti hiyo, wakisema chama cha UDA huenda kikapoteza iwapo watalazimishwa ama watalazimishiwa wagombeaji.
Nĩ inyuĩ mũgũtwĩra twambĩrĩrie after twarĩkia ĩno.
Ĩĩ.
Na ya Kameme na keke ya Kameme.
Wambui nĩaroka.
Tumeona Deputy President akiingia katika mtego ya wanasiasa wale wanatafuta viti katika hii eneo la Mount Kenya, na kuanza ile tunaweza ita ni kama coronation ya viongozi, na tukaona ni vizuri tumkanye at the earliest time possible, na tukaona ni leo tumwambie ya kwamba hata yeye kiti yake zile kura tumemwambia tutampatia 2022 bado siko kwa mfiko yetu, na hatutaki aanze mtindo ya nikana kwamba sasa amechukua usukani atakuja kudictate to us wale viongozi tutachagua.
Deputy President anadanganywa na watu kidogo sana kama Irungu Kang'ata ati ni yeye anashikilia Murang'a. Na akumbuke ile hujuma ilifanyika sana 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 kwa watu wa Jubilee. Sasa vile Jubilee imeporomoka, mwenye kuwagusa Jubilee ni senator wa Murang'a Irungu Kang'ata. Lazima Deputy President tuambie Kama hii chama ya UDA ni ya mwananchi ama ni yake. Juu kama ni yake, hatutaingilia vile anafanya. Chama yake atapea wewe anataka kupea ticket, sisi tuende tukaingie chama zingine, akina Moses Kuria, akina TSP ya Mwangi Kiunjuri, akina Martha Karua. Na tusisitize hapa vile tunaona akina Moses Kuria wanafanya hizo chama zao wasivote. Juu tunaona vile tu Kimani Ngunjiri alisema hii mlango ikifungwa kwa UDA kwenye tutatorokea kwa TSP, kwa usawa kwa wote ya Mwangi wa Iria, chama cha kazi, hizo zote. Na ingine muhimu sana tunataka kuambia Deputy President, hawa watu wote unaona wakikuzingira na ni vile wanajua vile ground iko, wanataka wao wapate viti kupitia kwako, lakini wewe uanguke yako ya president.
Hiyo mambo ya bottom up, tufikia ni bottom up everything. Sasa imefika ni bottom up economy, lakini ni top bottom politically. Hatuwezi kukubali hiyo, na William Ruto aabiwe, tunamsapoti yeye kama presidential candidate. Wale wengine lazima twende bottom up. Ikiwa ni nomination ya MCA, mimi nimetoka Murarandia, ipelekwe Murarandia field, ifanyiwe hapo. Huwezi niambia yule mtu ako na fare ya kwenda Karen, huyo ndio atapata ticket ya UDA.
Na wakazi wa kaunti ndogo ya Nambale, kaunti ya Busia, wamejitokeza kulalamikia ongezeko la visa vya uhalifu katika eneo hilo. Wakazi hao wameelezea hofu yao kutokana na visa hivyo, haswa mauaji na wizi wa mali katika maduka na maeneo mengine ambavyo vinaendelea kushuhudiwa kila uchao. Kwa muda wa mwezi ama miezi miwili iliyopita, watu wanne wakiwemo mabawabu wawili wa shule ya upili ya wasichana ya Kisoko na chuo cha kiufundi cha Mungati wameuawa, huku watu wengine kadhaa wakijeruhiwa na maduka kuvunjwa na kuporwa. Akizungumzia suala hilo, naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Nambale Caroline Onchoka amefichua kwamba maafisa wa usalama wamefaulu kuwatia mbaroni baadhi ya wahusika wa visa hivyo.
Mbale usalama iko chini. Tufate msimamo wenye wanahusika na usalama waje Nambale, wafuatilie chenye kinaendelea, watu kukatwa na furugo yenye inaendelea Nambale, wajue ni nini inaendelea na nani anahusika na hiyo furugo.
Kuna mzee mwenye amewawa, kuna mwenye alinyang'anywa pikipiki juzi ya kwa hii barabara. Sisi hata wenyewe kwa maboma tulali, kwa sababu juu vijana wanatembea wakibeba makuku zetu kwa jikoni. Sasa hatuna usalama kabisa Nambale.
Na ni vitu zinaonekana, hatuoni majibu, hakuna mtu anakueleza. Ukienda hata kwa ofisi unaambiwa enda, vitu iko wapi? Ilienda Nairobi. Kwani vitu inakaa Nairobi mwaka mzima?
Juzi tumepoteza mzee mmoja pale Kisoko, yeye ameuliwa, amekatakatwa kama mnyama. Vijana wa bodaboda hapa kufanya kazi yao usiku imekuwa ni shida, kwa sababu pikipiki zao zinaibiwa. Wale ambao wanafanya biashara hapa kwenye mabaa inabidi wafunge mapema. Wanafunga mapema kwa sababu gani? Ni kwa sababu majambazi wamekubaliwa kutembea kila mahali, na ni kama hawa majambazi Nambale sub county imekuwa ni yao.
Tunaomba usalama sana, mostly sisi wasichana tuko saizi risk, hata tunaogopa kutembea. Maskari wetu hapa Nambale sijui ni venye wameshindwa kazi ama ni nini. Hata tunaweza, mtu anaweza kukuvamia kuchapa, ukienda kuripoti huko mtu ana shughuli na wewe, atakwambia kuja kesho, ukifuatilia anakwambia wachana na hiyo kesi. Sasa tunaomba usalama sana.
Na kampuni nne zinalaumiwa kwa kujihusisha na biashara za uvunaji wa chumvi bila leseni na vibali vya uchimbaji na usafirishaji wa chumvi nje ya nchi na kuinyima serikali mamilioni ya shilingi katika mapato. Kampuni hizo nne zinaendesha shughuli zake katika kaunti ya Kilifi. Kampuni hizo zimetuhumiwa kwa kukiuka sehemu ya 171 ya sheria ya madini ya mwaka 2016 ambayo inaashiria kwamba kusafirisha madini na kuyauza nje kunaidhinishwa tu na katibu wa baraza la mawaziri anayehusika.
Sasa inaanzia huko kwenye creek ndio tunachukua.
Kamati tuko na jukumu ya kuangalia ile maneno imeraisiwa na Auditor General. Maneno ingine yote tutaweza kuandika katika ripoti yetu, lakini ya maana vile tumeona ni ya kwamba These companies must pay royalties to the government. Ndio tunatafuta. Ya pili, public participation kutoka jana, very important kwa wananchi. Ya tatu, management, tumeona wameandika hata locals, tunauliza waendelee na kuandika locals wale wa hapa. Na ya mwisho, kama kuna mahitaji ya kupindua the laws, wapitishe kutoka public participation. We have the member of parliament who are representatives, waweze kuleta those regulations or amendments to the law, na tuweze kuweka like the Mining Act, tuweze kujua watalipa kwa lands ama watalipa katika Ministry of Mining.
Tetesi ambayo iko kuhusu ile act ya 2017 Mining Act ambayo hawaikubali, ingekuwa rahisi kama tungekaa na wao ili waeleze kabisa ni wapi wakubaliana na ile act. Ingekuwa hakuna huu mvutano. Nafikiri imechukua muda kucomply kwa sababu unakuta kwamba hakuwa na mtu ambaye anaweza kuwa advise. Walikuwa wanalipa royalties, but unajua act inasema walipe kwa Ministry of Mining na wao wanalipa Ministry of Lands.
Wanawake kutoka kaunti ya Migori wameanzisha harakati za kutafuta nafasi za uongozi kabla ya uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2022. Kulingana nao, hatua hiyo itawawezesha wanawake kusikika na kutambulika na yeyote atakayewania nyadhifa za uongozi kwenye ngazi za kaunti ili kurahisisha kutatuliwa kwa matatizo ambayo yanawakabili wanawake. Aidha, hatua hiyo inapania kuwahamasisha wanawake na wasichana kuhusu haki zao za kabla na baada ya uchaguzi na hata kumaliza tamaduni potofu zinazowakandamiza wanawake na kuacha wengi kukosa ufahamu wa haki zao kikatiba.
Bill utawashikia ma. Hapo ni sawa.
Tunataka tuempower wamama ili wajue wamama ikifika 2022 kila mama atajua ako na kipawa gani ama atafanya nini katika hii uchaguzi ambao unakuja 2022.
Na ajenda yetu leo hapa ni kuwa tumekuja nyuma ya women empowerment kusupport hivyo, kwa sababu tunaona jinsi ambavyo wamama tuko nyuma sana upande wa viti, tuko nyuma sana, na sisi wamama sisi ndio wengi. Mara hii 2022 naomba wamama mjitokeze kupigia wamama kura ili tuweze kupata manufaa zaidi sisi kama wamama. Mama akiwa na kiti, mama anasaidia jamii, mama anasaidia jamii kwa ujumla.
Ni kweli serikali atatupea security, hiyo tumekubaliana. Na wewe mwenyewe kama mama lazima ujilinde. Unasema nini kwa campaign? Unaongea nini? Mbona kama unasifu candidate yako unatukana watu? No, hiyo hatutaki. Tunataka sisi kama wamama tuwe straight to the point. Ukisifu mtu ama kama uko na candidate, mwambie mimi napenda fulani na nimependa kwa sababu ya 1 2 3. Alafu uende hivyo. Na security yes tumepewa. Na sisi pia kama wamama tuko na security yetu. Na sisi pia tumetoka gangari. Hata tukivaa tukienda mkutano tuvai tu vile unaniona. Hata sasa ukinitoa hii nguo utapata niko na manguo 10 kwa mwili yangu. Kwa sababu tumeamua na tunataka chama ya ODM iuzwe Migori. Wale wanataka kupita kando kando tutamwambia no. Na ukiniforce ama ukiniface utanipata sio mimi yule. Utanipata mimi niko gangari kwa sababu nimeamua kupitisha kiongozi ya wamama, na sisi kama wamama tuwe na sauti. Hatutaki mchezo.
Kikundi hiki bado ni ambacho kina matarajio kuwa BBI ni nguzo kuu kwa nguvu za kina mama, vijana, watu walio na ulemavu, na ni jambo nzuri katika nchi yetu. Tumekusanyika hapa kujadili mambo haya tukiwa pamoja, na pia zaidi kujadili jinsi kina mama wanafaa kuhusika katika uongozi, lakini wakiwa kama ni watu wa amani, ambassadors of peace. Wamama wa viongozi wa kina mama lazima wajue kuwa Amani ni kitu muhimu zaidi, manake kunapokuwa na kutoelewana ama kunapokuwa na vurugu, basi mama na mtoto ndio anayeumia zaidi. Kwa hivyo pia viongozi hawa ni viongozi ambao tumeapa kwamba sisi siasa ya Migori itakuwa ni siasa ya amani na tutakuwa kipaumbele katika ile mambo ya kuongoza kuwa na amani katika Migori County.
Haya mtazamaji, tukiachana na kina mama hao, tuangazie taarifa inayofungamana na wanafunzi wa kike shuleni. Wanafunzi wa kike 400 watafaidika na mpango wa msaada wa sodo kwa shule za upili za wasichana zisizo za bweni kwenye kaunti ya Samburu. Mpango huo unaoendeshwa na serikali ya kaunti ya Samburu kwa ushirikiano na kampeni ya Y-Act unalenga kupunguza idadi ya wanafunzi wa kike wanaokosa kupata masomo kufuatia changamoto za ukosefu wa sodo. Hatua hii inatarajiwa kurahisisha mpango wa serikali wa kuhakikisha 100% ya wanafunzi wamejiunga na shule za upili, hususan wanafunzi wa kike.
We really thank the organization for supporting the county government, and also in partnership with the county government, we are able to distribute these sanitary pads to the various vulnerable girls within the day schools. It takes them a risk because they actually don't have these things, and they therefore require this support. So we wish that they'll be able to utilize this support, and we also call other well-wishers to support this initiative. And I'm happy that they have already distributed around 400 integrity pads to these girls. So the beneficiaries will be about 400.
The girl child in Samburu County is facing a myriad of challenges, and menstrual health management is one of the biggest challenges that young girls are facing in trying to access education. Young girls are forced not to go to school because they are not able to go to school when they are having their menstrual periods. These are some of the challenges that we need to be cognizant about when we talk about issues of gender equality in the county. So it is my pleasure that we have received, the Samburu County has warmly received us, and we thank them for the continued partnership that we've had and we continue to have. We look forward to coming back once again with a bigger donation.
Na wenyeji wa kitongoji cha Korando kaunti ya Kisumu wana sababu ya kutabasamu baada ya hakikisho kutoka kwa serikali kwamba itajenga kidimbwi kipya cha kusafisha maji taka kutoka katika gereza la Kisumu. Miaka miwili iliyopita, mamlaka ya uhifadhi wa mazingira NEMA ilitoa makataa ya siku 14 kwa gereza hilo kuhakikisha kwamba maji taka yanayotoka gerezani humo hayaelekezwi katika makazi ya binadamu na hatimaye katika ziwa Victoria. Kevin Ogutu na taarifa hiyo.
Katika gereza hili la Kisumu, tatizo la maji taka hapa sawa na magereza mengine mawili ambayo hutegemea eneo hili moja la kusafisha maji taka, sawia na magereza mengine mjini hapa, imekuwa tatizo kwa muda.
Kisumu Command, popularly known as Kodiaga, was established long time ago. By then, we only had a population of 2,000. The population here, as you heard, has ballooned to an extent that we have families and other people who stay here, about 4,000, going towards 5,000.
Zaidi ya miaka miwili iliyopita, mamlaka ya NEMA ilitoa onyo kuwa watafunga magereza haya matatu iwapo hayataacha kumwaga maji taka katika makazi ya binadamu na hatimaye katika ziwa Victoria. Lakini sasa huenda kuna suluhu. Mwezi uliopita, katibu katika Wizara ya Masuala ya Ndani Winnie Guchu alizuru eneo hili na kutoa mapendekezo haya.
The conventional sewer, you can see the ponds take up a lot of space. But the treatment plant that we want to put in place will only take about half an acre. And we want a treatment plant that can cater for both the prisons and the hospital, and also the community around.
Mradi wa kusafisha maji taka kutoka magereza haya utagharimu shilingi milioni 40 na ujenzi wake utaanza mwezi Oktoba.
We have a population of about 7,000 in here, looking at the inmates and also the staff who are working here is a population of 7,000. And the community, surrounding community that we want to assist is like 3,000. So we will have a facility where exhausters, after they exhaust, they can come and dispose the waste here. So we were looking at the site to see where the treatment plant is going to be put.
Kevin Ogutu, KTN News.
Na mtazamaji, tuangazie taarifa hapa ambayo tumeipa kipaumbele la siri ya leo, ambapo hakimu mkuu mjini Nakuru Lilian Arika ataamua hapo kesho iwapo mbunge wa Tiaty William Kamket ataendelea kuzuiliwa na polisi ili kufanikisha uchunguzi wa tuhuma za uchochezi dhidi yake au la. Ni baada ya upande wa mashtaka kuiomba mashtaka kuipa siku 14 za kumzuilia Kamket ili kukamilisha uchunguzi wa madai ya mauaji, wizi wa kimabavu, wizi wa mifugo, uchochezi wa ghasia na ukiukaji wa sheria. Mawakili wa Kamket hata hivyo walipinga vikali ombi hilo, wakisema kwamba ni kwa nia tu ya kumhangaisha mbunge huyo. Kamket aliyekamatwa hapo jana, hata hivyo, alipelekwa hadi katika hospitali ya rufaa ya Rift Valley kwa shughuli za kimatibabu baada ya wakili wake kusema kuwa alikuwa hajihisi vyema.
Return a ruling, we would request that the suspect who was arrested yesterday in his constituency be taken, Your Honor, for medical treatment at a medical facility which he can afford, preferably Mediheal Hospital in Nakuru town.
Treatment not to be availed to the court, soft copy, by tomorrow at 9 a.m., whether provisional or final. Mr. Court will send it to the court's email address and copy the DPP. He can have access to any private doctor, but treatment is done by the doctors at the public facility. So we see you tomorrow at 11:30 for the ruling.
Your Honor, at the risk of vexing the court, Your Honor, do we request that he be taken to PGH? Because if we say public, this is going to be very argumentative with the police. Could you kindly, Your Honor, specify that he be taken to PGH kindly?
PGH, you can draft the order and send a soft copy to the court.
Yes.
We will sign
Thank you, Your Honor.
it.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ndiyo inayotukamilishia awamu ya leo ya taarifa za Mbiu ya KTN. Nakomea hapa. Namuona wanazilizala viwanjani washafika studioni. Mtazamaji, na waachia jukwaa hili. Saa 12 utakuwa naye Cecilia Okesho Madhuva kwenye jukwaa la KTN. Tarejea saa 1 na taarifa za KTN leo, kisha kuanzia mwendo wa saa 1:30 kama ilivyo ada kila siku ya Alhamisi, Zubeida Koome na Beki Muiruri watakuwa studioni wakiwa na makala ya Kioo cha Hoja. Endelea kutazama runinga ya KTN News. Mimi ni Mary Atwoli.